Bwana, stori kubwa ni kwamba Mocco Genius ametoa ngoma yake inaitwa Yamenishika. E bana, hii ngoma ni kali sana of course, lakini imekuwa na mwendelezo, imekuwa na mwenendo ambao hauridhishi katika mtandao wa YouTube. Sijajua kwenye masuala ya streams na vitu vingine na watu ambao wameendelea kuidownload hii ngoma, lakini ni ngoma ambayo ni nzuri. Lakini swali linakuja, Mocco Genius ni producer mkubwa, amefanya kazi na wasanii mbalimbali. Kwa nini hana fan base ambayo inaweza inamwezesha yeye kwenda juu haraka haraka? E bana, ngoma zake nimezifuatilia kwenye mtandao wa YouTube, zina numbers chache mno. Ni ngoma ambazo pengine ni nzuri, lakini zimekuwa zikipata numbers za chini sana, na haijulikani tatizo ni nini ambalo linamkumba Mocco Genius. Na hivi karibuni alionekana na msanii wa tamthilia ya Huba Nicole ambaye inasemekana sasa hivi ni mpenzi wake, lakini ye mwenyewe amekanusha. So far ilikuwa ni moja kati ya promotions ambazo alikuwa akizifanya Mocco Genius, lakini naona kama promotions zake hazikutarget sehemu ambazo ilitakiwa iwe. So una kipi cha kumshauri Mocco Genius ili aweze kwenda mbele zaidi yeye kama msanii mpya, ingawa amedumu katika maisha ya producer kwa muda mrefu, ana connection kubwa na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Sponsor Updates, bye bye.